Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Wakati zikiwa zimesalia mechi kadhaa kwa ajili ya kuweza kukamilisha msimu wa NBC Premier League kwa msimu huu wa 2021-22, bila shaka klabu ambazo zinaenda kushiriki kimataifa kwa klabu bingwa ya Afrika tayari imeshajulikana, ambapo ni Yanga pamoja na Simba. Yanga wakienda kama mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini Simba wakienda kwa nafasi ya pili ya kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini sasa kwa sababu wameona kalenda ya mashindano ya CAF ambayo inaanza Agosti 12 na klabu ya Yanga imeshtuka haswa, na Fasta wameamua kubadili gia angani na kufumua mambo yote ambayo yalikuwa yamepangwa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, ikiwamo ishu ya kambi yao ambayo ilikuwa imepangwa iwe Boston Marekani na kupelekwa Uturuki. Taarifa ni kwamba bilionea wa klabu hiyo Ghalib Said Mohamed, yani GSM, alitaka kambi iwe jiji la Boston Marekani, huku kukiwa pia na machaguo mengine ikiwamo Uturuki au Afrika Kusini, lakini sasa imefahamika rasmi kwamba Yanga itaenda kujifua Ulaya. Mabosi wa Yanga wanatafuta mji bora ambao watakwenda kuweka kambi hiyo ambayo hadi sasa kuna uwezekano ikawa kambi ya wiki 3 kujiandaa na msimu mpya, lakini pia na ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari Yanga imepanga kwamba wachezaji wao watakuwa na siku 10 hadi 15 za mapumziko baada ya kucheza mchezo wa mwisho wa msimu huu kwenye fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambao utakuwa ni dhidi ya Coastal Union. Ni nukuu chanzo cha taarifa ambaye ni bosi mmoja kutoka katika klabu ya Yanga. Hatuwezi kutoa mapumziko ya zaidi ya hapo kutokana na muda mdogo, wachezaji wakisharudi haraka timu inatakiwa kuondoka kuelekea kambini. Tunachofanya sasa ni kuangalia mji gani ambao utakuwa na mazingira bora zaidi ya maandalizi, pia uwezekano wa kupata mechi za kirafiki za kujipima nguvu. Unajua safari ya kwenda Boston hakuna uwezekano wa kupata ndege ya moja kwa moja hadi huko. Hivyo kuna siku za kupoteza hapa mpaka kufika huko. Hii ndio sababu kubwa hasa tunaiona haina afya kwa klabu kambi ya huko, tofauti na Uturuki tutakakokwenda moja kwa moja tukitokea hapa. Ratiba hii ya CAF inatubana kwenye muda kutokana na ligi kuchelewa kumalizika. Hata hivyo, kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba ishu ya visa kwa wachezaji ambao wanatoka nchi zisizo na mahusiano mema na Marekani nazo zimechangia jambo hilo kukwama, na Yanga ikitoka Uturuki itarejea moja kwa moja nchini kuanzia Agosti 4 tayari kwa maadhimisho ya wiki ya mwananchi ambayo huenda ikafanyika Agosti 6. Aidha, wiki inayofuata tayari timu hiyo itakuwa katika maandalizi ya mwisho kucheza mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali, na kwa mujibu wa kalenda ya CAF mchezo wa kwanza utapigwa kati ya Agosti 12 hadi 14, na mabingwa hao wakisubiri kujua watakutana na timu ipi na wataanzia wapi. Ushauri wako ni upi kwa klabu ya Yanga kuelekea maandalizi hayo? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.